Baada ya kuona yale ambayo alizungumza Ahmed Ally ikiwamo tiketi, lakini VAR, kuwasili kwa kikosi cha Orlando, matokeo ya jana na vitu kama hivyo, Ahmed Ally alisema hivi, anaendelea anasema CAF wameturuhusu kuingiza mashabiki 60,000. Ni Simba pekee imeruhusiwa kuingiza mashabiki idadi hiyo, wengine wamepewa idadi ndogo, lakini mnyama tumepewa full house. Ni kutokana na heshima ambayo CAF wametupa. CAF wanaamini hii ni mechi kubwa ambayo kila shabiki wa mpira anahitaji kuingia uwanjani. Ni maneno ambayo amezungumza Ahmed. Lakini pia hakuishia hapo. Anasema hii ni robo fainali ya aina yake, iwe mchana iwe usiku, mnyama safari hii anaenda semi final. Tumedhamiria hilo, tumejipanga kwa hilo, ndiyo maana tunataka mashabiki mje kwa wingi. Lakini pia anasema kwa sasa tumekuwa na namna mpya ya kisasa ya kuhamasisha, kuwafikia mashabiki kule walipo, na sisi kama Simba umezaa matunda kumradhi makubwa. Kwenye mchezo uliopita tulipanda treni na kwenye stendi ya Magufuli. Safari hii tutaenda kuzindua kampeni ya hamasa kwenye tawi la Tunawakera lililopo Chang'ombe maduka mawili. Shughuli itakuwa kesho kuanzia saa 4 asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa klabu Murtaz Mangungu, lakini pia tutakuwa na mgeni wa heshima Simba wa Yuda Mwina Kaduguda, na tutamleta kipenzi cha wanasimba mwenyekiti wa zamani Hassan Dalali. Haya ni maneno amezungumza Ahmed Ally. Lakini siku ya Jumatano anasema tutakuwa na tukio la kipekee kabisa. Tutakuwa kwenye pantoni, tunaenda Kigamboni, tunashuka, tunacheza kidogo, alafu tunarudi kuliamsha kwenye pantoni. Shughuli yetu itaanzia kwenye soko la samaki feri, tunaenda Kigamboni alafu tunarudi tena. Haya ni maneno pia aliyozungumza Ahmed Ally. Anasema Alhamisi tutawatembelea wasomi wa UDSM, tutafanya matembezi kidogo, lakini pia tutazungumza na mashabiki wa Simba waliopo pale chuoni. Wanachukua degree zao, wanachukua master zao, wanachukua PhD, lakini lazima tuwaimbishe hawaamini macho yao. Haya ni maneno ya Ahmed Ally. Lakini pia kuishia hapo, nitakusogezea mengine. Kikubwa zaidi ni kuendelea kukaa na sisi. Hii ni Talent Online.